E bana, wanakuita kaka nani?
Mimi naitwa Livinus.
Unaitwa?
Livinus.
Ah, okay bro, Alvinus. Naona biashara yako imetaradadi.
Kiasi chake sio sana.
Tumeingia msimu wa Kwaresma. Biashara ikoje tangu jana mpaka leo hii?
Mabadiliko bado kidogo kwa sababu bado mapema, lakini tunategemea kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo.
Misimu mingine huwa inakuwaje?
Kwa kipindi kama hichi biashara kidogo zinapungua kwa sababu watu wengi wanakuwa wapo kwenye mfungo. Sasa unajua tunauza vyakula kidogo. Kwa hiyo watu wakiwa kwenye mfungo biashara kidogo inapungua.
Huwa mpandishi bei au bei huwa zinapanda au kushuka?
Bei inategemea, lakini kwa mara nyingi bei zinakuwa constant kwa sababu ukipandisha bei, kwa sababu wanunuzi wenyewe wanapungua, kwa hiyo bei zinakuwa constant tu kawaida.
Sawa. Na bidhaa gani inatoka sana kwa msimu huu wa Kwaresma?
Bidhaa zinazotoka sana ni viazi, ndizi na hivi vitu vidogo vidogo hivi ambavyo vinahusika kwenye kuungaunga vitu. Ndio vinatoka sana kwa sababu ndo wanatumia kama, unajua ukifunga jioni ile unafanya kama kufuturu, kwa hiyo viazi, ndizi ndio vinatumika sana.
Sawa. Unapendelea mziki? Unasikiliza mziki?
Nasikiliza sana tu ya Bongo Flava.
Mziki gani? Msanii gani anakukosha sana yani?
Wapo wengi tu.
Nitajie watatu.
Wa kwanza Darasa, Darasa, kuna Marioo pia, Darasa, Marioo, Diamond, Alikiba, wapo wengi tu nasikiliza nyimbo zao.
Hapo umewataja ma legend, alafu umemtaja na Marioo. Kwa nini Marioo na ma legend katikati?
Marioo sasa hivi wanafanya vizuri sana. Yaani ukitaja wasanii wakubwa huwezi kuacha kumtaja Marioo. Ana wakubwa, ana fight pamoja na watu wakubwa.
Kwa Marioo ni msanii mkubwa.
Yaani kwenye kupambana anapambana pamoja na wale majiant. Ndio maana nimemtaja.
Marioo ni msanii ambaye anasifika hatumii kiki katika kupush kazi zake. Je, unaona ni sahihi kwake kuweka kazi zake bila kutumia kiki au anatakiwa atumie kiki ili awe mkubwa zaidi?
Ukiangalia wasanii wengi ambao wanatumia kiki ndio wenye majina zaidi. Kwa hiyo akitumia kiki kidogo itampandisha. Atumie kidogo, sio sana, atumie kidogo ili impandishe zaidi. Kwa sababu ukiangalia wasanii wote wakubwa wanaotumia kiki wanapanda juu. Naona sasa hivi mziki na kiki havipishani. Vinaweza sambamba kwa sasa hivi. Kwa hiyo asipotumia kiki atakuwa mkubwa, lakini hatofika kule kwa wenzake. Kwa hiyo ajitahidi na yeye, sio dhambi. Atumie tu na yeye kidogo asogee juu.
Kwa kiki sio za.
Sio dhambi. Mimi natamani asogee kule aliko wenzake. Kwa sababu njia wanazozitumia na kwenye kiki ipo. Mara Diamond anataka kumuoa Zuchu sijui, mara sijui hivi na hivi, zinawapandisha. Kwa hiyo na yeye kidogo anajiboost, ajiboost tu, haina shida. Itamsaidia.
Kipi ambacho kinakufanya uone Marioo ni mkubwa sana ukiachana na muziki wake?
Ya kwanza ni hicho, hatumii kiki, lakini kitu anachokifanya unakiona. Ndio maana namweka katika wale majanti ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo akitumia kiki kidogo atakuwa mkubwa zaidi.
Hivi unaelewa kwamba kuna tetesi zinamhusu Marioo kwamba anatoka kimahusiano na Mimi Mars?
Sijasikia.
Zisikizo tetesi.
Hapana.
Unawishi Marioo aoe mwanamke wa aina gani au atoke na star gani hasa wa kike? Sababu tunajua hajaoa.
Sawa. Kama unajua mahusiano haya, kama anataka ndio hivyo, kama ni kiki, kama anataka kujibusti atafute star mwenzie. Atajibusti kimziki, atasogea juu. Lakini kama ni mwanamke kweli wa kuoa kabisa, basi aachane na hao si wasanii, si atafute tu mtu wa kawaida amuoe. Lakini kama ndo achanganye na mziki, atafute tu, atengeneze tu na yeye. Kama anataka kumuoa Mimi Mars, atangaze public, itamsogeza juu kidogo, sababu tunajua mziki na kiki havipishani.
Marioo anakutizama sasa hivi. Una kipi ambacho unatamani kumwambia Marioo akusikie alafu afanyie kazi lile jambo ambalo umemwambia?
Mimi namwambia aongeze tu juhudi, aongeze collab za international, asogee juu zaidi.
Shukrani bro.
Bwana, asante sana.
Kazi njema.
Asante sana, karibuni sana.
Mimi nitakaribia. Huku ndo nyumbani.
Wewe unakuja unatungisha ungisha, maana sijai kuona sura yako sokoni. Kweli tena.
Mungu anakuona.
Hata sijai kuona umebeba kapu nini ukakusanya kusanya mazaga mazaga nini ukaenda.
Inawezekana mimi nabebaga mfuko.
Ndi sura yako isingekuwa ngeni. Sasa sura yako ngeni sana kwangu.
Unacheza mchezo wote wa kubahatisha? Umeshawahi kucheza au unacheza?
Chezaga sana tu.